Karibu mwana michezo kokote pale ulipo, tukiwa makao makuu ya wananchi Young Africans, na mbele yako ni Godi Yanga, shabiki kindakindaki, mwanachama wa Young Africans akitamba kama siku jisusumua mara baada ya matokeo hapo jana. Godi, kwanza hongera na kwema kwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza.
Ah, kwema sana ndugu yangu, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, jiji limetulia. Unajua Mgumba hapa katikati alipata mazingira mazuri ya kupata kichefuchefu, akawa anatia hekaheka mjini, anatema sana mate. Wanaume tukasema huyu inawezekana huyu ana homa, ana malaria, yeye anahisi kwamba tayari ana uhakika wa kupata mtoto, kumbe sio sawasawa. Kwa hiyo tumetibua kile namna ambavyo Mgumba alikuwa anajiona yuko sawasawa. Saa hizi mji umetulia, watu wote wana amani, watu wa Yanga wana amani na mpira umeshinda, kwa sababu huwezi ukashinda mechi ya kombe la Muungano ukataka kukompea mafanikio yako na mafanikio ya kushinda mechi kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Ligi kuu ni Premier League na ushindi wa Premier League ni rekodi ya miaka mingi. Unaposikia Simba aliwahi kumfunga Yanga mabao 5, ujue hiyo ni ligi kuu, haikuwa kwenye michezo mingine ya kamkumbe kamkumbe. Ukisikia Yanga alimfunga Simba bao 5, huo ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu, haukuwa mashindano ya kamkumbe kamkumbe. Matokeo ya ligi kuu yanaishi, na sasa huu ni mwaka wa tatu umefika rasmi, tunaingia 2027. Simba hajamfunga Yanga kwenye mechi za ligi kuu tangu Sakeli, naomba Hamza, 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 Hamza. Ah, alhamdulillah, kiu kimekatika. Bosi ana haki ya kusema tukate kiu na GSM wote. Kwa hiyo ndo kama hivyo tumekata ile mzoezi wa fitina saizi kutoka mwaka 2023 tuna huu mwaka 2026 kwenye football ya ligi kuu yamemalizika rasmi. Tunasubiri ligi kuu ijayo ambayo ni 2026 27 ambayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndio Simba wanaweza wakapata hiyo chansi ya kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi ya ligi kuu, lakini mpaka hii 2026 na maana inatamatika miaka 3 bila Simba kumfunga Yanga kwenye michezo ya ligi kuu.
White House imekuwa ni mjadala tangu kutamatika kwa mchezo wa hapo jana, hamkutumia vyumba rasmi vilivyotengwa kwenye mchezo huo, baada yake mkaenda kwenye nyumba ya jirani.
Kwanza niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa sababu Yanga tunahitaji furaha mashabiki wake, na kama tunahitaji furaha, fanyeni jambo lolote linalowezekana litakalowapa furaha wana Yanga. Mojawapo ni lile kama vyumba vya kubadilishia nguo haviko sawasawa, na kwa ajili ya maandalizi ya wachezaji wetu inatakiwa itafutwe chumba kizuri ambacho kitawapa wachezaji wetu utulivu na kufanya vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo wakaamua kutafuta nyumba ya White House, nyumba ya kifahari. Mwenyewe Ally Kamwe anasema ni Magic House, jumba la maajabu. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji wameenda wamepata utulivu first half baada ya kupoteza. Inawezekana wangeingia vyumba vya kubadilishia nguo, wangerudi wangepigwa goli nyingi zaidi. Kwa walivyoenda kwenye Magic House wamepata utulivu na alhamdulillah, so far tumeondoka na matokeo mazuri.
Sita kuingia kwenye vyumba rasmi vya kubadilishia nguo.
Mimi sijajua kwa sababu viongozi ndio wako karibu na timu, kwa hivyo vyumba huwa wanaenda kufanya mazoezi. Inawezekana mazoezi ya mwisho walivyoenda Meja Jenerali Isamuhyo wakaona zile room labda kwa wachezaji na klasi ya daraja letu tungepata sehemu bora zaidi ya kutulia. Kwa hiyo viongozi maamuzi yao yachukua ni sahihi, na kama kuna kanuni ama sheria yoyote ya kupigwa faini, muhimu ni kwamba hatujaondoka na aibu, na mpira wetu tunaujua, sio watu wa kufichana.
Fanya hivyo ila mkiwa mnajua kwamba hata kama faini itakuja
Sio shida zetu na wala sio shida za wanayanga. Muhimu ni kwamba wanayanga wanatakiwa wabaki na furaha, sio maumivu ya fedha. Hela inatafutwa shekhe, na ikitafutwa inatakiwa itumike. So far tutatafuta hiyo hela na tutalipa, wala sio shida zetu. Muhimu Simba hajatufunga kwenye mchezo wa ligi kuu, na kinachoendelea ni kwamba Simba mpaka sasa kashindwa kumfunga Yanga ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 3 katika mechi za ligi kuu za mfululizo. Mechi inaelekea mechi ya nane sio ya sita hii, Simba hajapata matokeo mazuri katika mechi mfululizo za michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo We happy. Kitu bora zaidi, tuko juu kwa alama 5, lakini mpaka sasa hatujapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu msimu huu. Yanga ambayo inachambuliwa mbovu, ina kila aina ya mapungufu ambayo yanasema, lakini hatujapoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Na toka nyuma kwa magoli mawili, mnatanguliwa magoli mawili dakika chache za kwanza, dakika ya 3 na dakika almost kama ya 13 hivi, Mnyama anaandika mabao mawili. Mnatoka nyuma kwa goli la Prince Mpumelelo Dube, inakwenda half time mkiwa mko nyuma kwa magoli 2-1, lakini second half mnakuja mnasawazisha bao la pili na ngoma inakwenda 2-2. Nini ambacho wewe ulikuwa una feel mara baada ya kutanguliwa kwa magoli mawili dakika za asubuhi tu mwa kipindi cha kwanza?
Kwanza mimi ilinishtua nikiwa uwanjani pale, ilinishtua kwa sababu nilikuwa naangalia mpira vizuri na magoli ambayo tulifungwa yalikuwa ni ya haraka, na Chama namna ambavyo alikuwa anacheza kwenye ile position, alikuwa anapata deep na kufanya hayo maamuzi. So nilishtua nikasema dakika hizi 10 kuruhusu goli mbili, alafu ukiangalia dakika zinavyozidi kwenda Simba bado anakuja kutushambulia, maana yake ana uwezo wa kupata goli lingine, alafu sisi bado hatuna muonekano wa kuonyesha kwamba tunashambulia vizuri kupata goli. Kwa hiyo ilinishtua na nikaona inawezekana ikawa ni siku mbaya kazini kwetu, game ikatuchachia, lakini alhamdulillah namshukuru Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto aliwaita wenzie wakafanya utulivu, wakaanza kucheza katika utulivu mkubwa. Kabla ya first half haijaisha tukagomboa goli moja. Nilijua goli moja aliwezi kutusumbua kufanya kurudi kipindi cha pili. Kwa
Uliona goli la Mwamba wa Lusaka, tuzungumze kifootball. Nafahamu wewe ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa Young Africans, aina ya goli ambavyo limefungwa unalizungumzia?
Kwa muundo wa goli ilikuwa goli zuri, wala halikuwa la makando kando, kwa maana ni goli la kideoni ambalo Chama alikuwa amefunga, lakini kufunga pia kafunga kwenye mchezo mkubwa, ile ni dabi ya Kariakoo. Yaani in short, ile mechi sisi tulikuwa majukwani, ilikuwa inatushtua sana kuona kwamba leo Simba wamejiamini nini, wamekuja wengi, umeelewa, kuliko sisi, lakini bado ndani ya dakika 10 wametufunga mabao mawili, afu Chama anatufunga bao kama lile. Hebu imagine wao, unajua sisi tulikuwa kwenye hali gani? Tulikuwa kwenye mshtuko mkubwa, mengi yalikuwemo, tukawa tunawaza kama hatutafanya comeback tutakuwa na shughuli kubwa sana mtaani, shughuli kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hongera, napongeza sana wachezaji wa Yanga, uongozi wa Yanga, mapambano yalikuwa makubwa kuifanya comeback. Leo tuna amani na utulivu mtaani kwa sababu tu tumefanya comeback.
Mimi nikushukuru sana Godi Yanga, salamu zako za mwisho labda kwa mashabiki na wanachama wa Yanga.
Tuendelee kupambana, ligi bado haijaisha. Zile pointi 5 wala zisitufanye tukalevya. Hizi pointi 5 tuendelee kuzikazia. Kila mechi iliyokuwepo mbele yetu ni fainali. Zimebaki mechi 10. Katika mechi 10 tunahitaji kupata alama 30 kuanzia kesho kutwa mechi na KMC. Tuje uwanjani tuwashangilie wachezaji wetu, tuwapongeze wachezaji wetu ili tuweze kupata mafanikio mengine. Tufanye maparedi, umeelewa? Tufanye paredi. Mimi msimu huu nauona ni msimu wa kihistoria. Kumaliza ubingwa unbeaten ni msimu wa kihistoria, yaani unatangaza kombe ukiwa hujapoteza mchezo. Ni msimu wa kihistoria. Hiyo historia anaandika nani? Sisi mashabiki. Twendeni KMC tukaujaze uwanja.
Shukrani sana, mimi nikutakie siku njema.
Asante sana.